Virusi vya Corona vinasambaa kwa kasi mno. Zaidi ya watu 1,000 wamethibitishwa kufariki dunia kufikia sasa, huku watu wengine karibu 43,000 wakithibitishwa kuambukizwa virusi hivyo katika Jamhuri ya China. China inafanya kila juhudi kukabiliana na virusi hivyo, njia mojawapo ikiwa kunyunyiza dawa mitaani na kufanya uchunguzi wa kina kwa wasafiri katika viwanja vya ndege na wanaoshukiwa kuwa na virusi hivyo kuwekwa karantini. Haya yakiarifiwa, shirika la afya duniani WHO linasema mfumo mpya unahitajika ili kupambana na mlipuko wa virusi hivyo, kwani ni wazi kwamba dunia haiko tayari kupambana na janga kama hili.
The decision to declare PHEIC was taken primarily because of our concern of what might happen if the virus were to spread in a country with a weaker health system.
Uamuzi wa kutangaza virusi hivi kuwa janga la kimataifa ulichukuliwa kwa sababu ya wasiwasi wetu wa kitakachotokea iwapo virusi hivi vitasambaa katika nchi zenye mifumo hafifu ya matibabu.
We must support countries with weaker health systems, accelerate the development of vaccines, therapeutics, and diagnostics.
Ni lazima tuzisaidie nchi hizi kubuni chanzo za virusi hivi.
Mkuu huyo wa shirika la afya duniani pia anasema kuna upungufu mkubwa wa vifaa vya kuzuia kusambaa kwa virusi hivyo.